Rahmani Rahim. Hamdan liman sharrafana bil Mustafa wa bil lisan al arabi as'afa, thumma ala afsahi khalqi llahi wa alihi azka salati llah. Amma ba'd, mimi naomba nizungumze mazingira tu yanayotuhusu ili tujikute namna gani kumbe ndo haya mawaidha ndo yanatutaka hivi. Kumbe ukiuja katika dua, ukirudi unatakiwa usiwe ni yule uliyekuja kabla hujaanza kusoma dua, au ukazidi vile ilivyokuwa ulipokuja katika dua. Kama ulikuwa huswali, ili hizi natija za dua zionekane, turudi tukiwa tunaswali. Wewe ndio umekuja kwenye dua, umekuja katika dua, umealikwa kwa fulani, lakini ulikotoka kule wewe huwa ni mtu huzungumzi na rafiki au kuna ndugu yako mmekatana udugu, kwa kuona kifo au kuhudhuria dua ya watu waliokufa, rudi ukiwa unasema basi tena nikirudi ninaenda kutengeneza maelewano na mwenzangu, sina haja tena ya kuita watu, nataka nikirudi tu nikamsalimia ambaye miaka mitatu mimi naye hatuzungumzi. Wewe ndo umehudhuria dua, wewe ndo umemwona Mungu kwenye maeneo uliokuja ukakaa. Tunaona hali, waadhi huu niliutoa siku mbili, nimeona nitaeleza kila mahala nitakapofika. Tunategemea mvua katika kuendesha maisha yetu. Chakula ndo kinacholiwa, mwanamume akapata matamaniwa na mwanamke naye akiwa na afya atapata matamaniwa. Ndiyo sababu atazaliwa mtoto wako unayemuita Muhammad, Ibrahim, Omar, Othman. Bila hivyo hakuna mbegu za wanaume zitakuwepo katika migongo yao. Mpaka sasa hivi tunaendea mwezi wa pili, hatuoni mvua inotufanyia mimea yetu ikamea ikaenda kwenye malengo. Mimea hii sasa iko kwenye hali ya hatari. Sijui wazee wangu na vijana wenzangu na baadhi ya watu wote, kama tumeanza kuingia hofu, kila mmoja anasema astaghfirullah. Sijui kama tunaona hatuna vipato vya pesa, na hivi unavyoona majumba mengi hakuna mtu aliye na akiba ya magunia ya vyakula zaidi ya 10 katika majumba yake. Kama yupo ni mtu wa kuchagua mmoja mmoja sana. Kama hivyo ndivyo tunajiuliza nini hivi, lau Mungu atasitisha hii mvua isinyeshe mwezi wa 6 wa 7, hapo tutakuwa na hali gani? Hakuna pa kwenda kununua mazao, kwa sababu mwaka ndio huu uliozunguka. Mbona sasa tunaendea hatari? Kupitia njaa watakufa wanyama wetu. Kupitia njaa inafika zamu ya mwanadamu atakufa, watu watakufa. Hapa si tuna afya, kwa sababu huenda asubuhi hata kama watu hawakunywa chai, lakini usiku walikula chakula cha kutosha. Ndio hii nguvu tunaitumia hapa. Ndio shekhe anafaa, anaweza kuzungumza na watu. Ndio aliyewaalika watu amepata nguvu ya kualika na watu wamekaa wametulia. Ndugu yangu, kama hautaki kuitumia akili yako Mungu alokupa, itafika wakati tutasikia pale kwa fulani nyumba ile leo wamekufa wawili kwa njaa. Wanaotaka kwenda kuwazika wenzao watakuwa hawana nguvu ya kubeba majeneza na kuchimba makaburi. Hatutazikana, tutakufa kama wanyama, kwa sababu hakuna anayeweza kwenda. Anaitamani ile kazi akaifanye, lakini anajua sasa ni zamu yangu tu. Chakula hakipo kwenye nyumba ya mmoja wetu. Sasa haya yote yaliyotufika namna hiyo, tumejaribu kufanya tathmini na mpaka haya yametufika, sababu yake ni nini? Mimi ni Mrangi na kwetu ndo huku. Tuizungumze tabia yetu. Tabia zetu zipo zilizotufikisha hapa. Tunayo dini katika ndimi, mioyo haina dini. Dini kwenye ndimi tunazo, lakini hatuna dini.
Tunasoma sana, tumesifiwa kila pahala, lakini ilmu hatuna matumizi nazo. Vipi maana yangu? Kipindi hiki cha vilimo, wako watu waliolima mashamba ya mirathi ya wazazi wao waliondoka miaka 10 iliyopita, mpaka leo hawajarithishana. Mnachokivuna hakijawa halali kwenu. Wako watu waliolima mashamba waliodhulumiana mipaka, unachokivuna hakina baraka. Mtume wako amekwambia, man dhalama shibrin min al-ard, anayedhulumu shibri moja tu katika ardhi, tawaqahu Allahu ala unuqi, Mungu atakwenda mvisha kipande cha ardhi ile siku ya Kiyama, urefu wa ardhi 7. Ukibebe ukiwa katika mahshari ya Mwenyezi Mungu umesimama kama kitambulisho chako. Kutoka ardhi mpaka ardhi ni kutoka ardhi mpaka mbingu, ndo ardhi moja unaipata. Upewe ardhi 7 uzibebe kwenye shingo yako, usimamie pale, Mwenyezi Mungu ahukumu watu. Kisha waliodhulumiana ardhi sasa kitambulisho yao ni yale majabali ya ardhi mlioyabeba, sasa mpeleko katika hukumu maalum. Mashamba yalivyolimwa hapa, tumekuja na usafiri, tumeacha kule, hakuna njia za kuwafikia watu hata wakati wa dharura. Someni fiqh ya Kiislamu ilivyofundisha. Ukiwa na shamba lako usilime mwisho wa shamba lako, na jirani yako asilime mwisho wa shamba. Amelima shamba mbele ya nyumba yake, akisimama analiona shamba lake ni lile. Hata akiwa mgonjwa hajaenda shambani, akisimama analiona ni lile, anarudi amekaa. Hata kama akitengeneza zile mitungaji, anafukuza ndege, sio? Anaweza akaweka kamba yake akiwa ni mgonjwa hapa, hana mjukuu wa kutuma, anautikisa tu hapa, ndege wako kule wanaacha kula. Wewe ni mtu mzima, umekuwa mzee, umeshindwa na hilo. Kilichotokea ni umelima mimea yote yameliwa na ndege, nyani wamekula, utabaki unalalamika. Lakini hilo umelipata wapi? Ile ni chuma ulilolichuma mwenyewe kwa maisha ulioyaweka. Hatuna njia, yaani umebakisha njia hivi. Mwajua kwenye fiqhi hata njia iliyozoeleka kwenye shamba lako miaka na miaka inapita, ni shambani kwako, lakini watu wameanza toka siku hizo, wajua kwamba wewe ni haramu kulima njia ile, ni shamba lako. Kama unataka ulime, upatane na waliopita miaka yote hapo. Jamani, na waombeni bwana, kwa ridhaa yenu naombeni nilime. Sio umelima afu watu wakipita afu waambie unawashtaki kapita shambani kwangu. Wewe ndio madhulum. Ulipowaachia wakapita sana mpaka wakazoea, mbona unataka uwazuie bila kuwazoesha kuwazuia? Hii ndio dini. Hapa ndo niliposema tumesoma, hatuna matumizi ya elimu, ni Waislamu tuko mdomo, lakini likikujia lile jambo moyo wako unakubaliana. Watu wanapitana kimya hapa, wana miaka. Watu hawataki fanya mirathi ya ardhi za wazazi wao. Walimu wakiitwa kuja kufanya mirathi wanatumia elimu yao kupitia maarifa yako tena, yani kama hiari vile. Wakati raha ya mwalimu aje tu, haya vipi hapa shamba letu ni eka 10, nyinyi mko wangapi? Tuko watu 5 wanaume, watu 5 wanawake. Basi hukumu ya dini hapa inasema mirathi yenu ni kadhaa, ni kadhaa, ni kadhaa. Mwalimu anayejituma anakwenda pale pale anawakanyagia ardhi yenu. Hakuna huyu cha kusema mbona mimi nimepata korongoni, mbona mimi nimepata juu. Ndio chako kilichokuangukia. Mpaka sasa walimu wanachofanya wanafanya kama ugavi, sio mirathi. Mwalimu ameshagawa, wewe usema mimi mirathi ya mwalimu sitaki, nimeona ile ni batili na kwenda mahakamani. Hawa lazima kitaeleweka tu. Umekwenda kuuza ng'ombe ili ukamshinde ndugu yako mahakamani, halafu ukishamshinda ndugu yako mahakamani, kuna nyumba yako una miaka toka umeijenga hujatia madirisha. Wewe unafanya maasi, wewe ni mubadhirin, unafanya tabdhiri, wewe unabadhirisha mali mahala sipake. Hivi unajua Hata ikiwa una uwezo wa kulima ekari zako mbili ndio una uwezo wa kuzipalilia, halafu wewe unajilazimisha tu kwa kuwa una shamba la eka 5 ukalima zote, ukashindwa na palizi ukapalilia eka 2 ndio mimea ikapona. Ekari 5 zitakapoharibika wewe una madhambi. Ni dhambi, yale ni maasi pia, hata kama shamba ni lako la halali, kwa sababu tumia, fanya kitu kulingana na uwezo wako. Angalia Mungu mwenyewe, waabudullaha mastata'tum. Mungu hata kumwabudu Mungu, Mungu anakataa usijifosi na ibada nyingi. Mwabudu Mungu kiasi unachoweza. Uwezo wangu mimi ni kuswali swala 5 tu, uwezo kusimama kiamu laili sina uwezo. Kwa swala 5 takasa nafsi yako, utapanda daraja yako. Hii ndio dini. Wazee wangu kwenye mji huu, ninalosema mimi kuwaongozeni nyinyi na mimi, naombeni badilisheni mifumo ya kulima ardhi zenu. Kila mmoja ambaye hajarithishwa, hawajarithishana, karithisheni, mnafanya maasi. Ambao mmelima mpaka mwisho wa mipaka yenu, badilisheni mfumo wa ulimaji. Hivi kama mashamba ya watu wote yameshikana hapa, wewe uko kule katikati umelima, hakuna njia ya kupeleka trekta. Ukichelewa, labda wewe umechelewa kupata pesa, unakuta wenzako sasa wote wameshalima, umeshindwa kwenda kulima kwa sababu utakanyaga mashamba ya watu. Lakini watu wangeliweza kufanya kazi kwa mtindo huu, hata uchelewe uje mwishoni, utafanya nini? Tunakosa mvua kwa sababu watu wamekuwa na migogoro mingi. Wakati wa Nabii Musa, mvua ilipoombwa ikawa dua haijajibiwa. Sababu kubwa ya mvua kutonyesha ni watu kuwa hawana mapatano na wanakata udugu na ujirani, hawazungumzi, hawasalimiani. Kitambulisho alichotupa Mtume Muhammad, kibali alichotupa Mtume Muhammad, kama umeudhiwa na mtu, mwisho ni siku ngapi? 3. Hapa pale ndio unaruhusiwa, umekasirika usisalimie, lakini zikiisha siku 3, hata kama amekuulia mwanao na panga, hasira yako bakisha ipo, lakini salamu salimie, salamu alaikum. Akikusalimia wa alaikum salam. Lakini huyu ameniudhi, huyu simpendi, lakini salamu yake mamnuun, kutoitikia. Sasa tafakarini jama, tukiachiwa hii mimea hapa ilivyo namna hii, billahi alaikum, kila mmoja akili kama imefunguka, tunalo jibu litakalokuwepo. Njaa ndo ambayo hata adui yako umekatazwa usimwombee dua ya njaa. Nabii Ibrahim alipoomba kwa Mungu, watu wa Maka wasiokukubali na kukuabudu hao Mungu fanya nini? Usioteshe mimea wala usinyesheleze mvua, uwafanye wawe na njaa, sio? Mungu alisema hapana, nitawapa wote waovu na wema, tena umatti'uhum qalilan. Niwahusieni ndugu zangu, na mimi kuihusia nafsi zangu, msiopatana na ndugu zenu nendeni mkapatane. Hata kupatana ni ibada. Usisubiri mpaka uwekewe vikao. Ishinde nafsi yako. Watrika hawa nafs wahadhir an tuwalliyahu. Acha matakwa ya nafsi yako, acha mapenzi ya nafsi yako inachokutaka ufanye, na jitahadhari na kuitawalisha nafsi yako, ndio inakuongoza ongoza. Inna nafsa la amaratun bisu, hakika nafsi inaamrisha maovu. An-nafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi rawa, nafsi ni kama mtoto mdogo anayopenda kunyonya kwa mama yake, lakini anapoachishwa ziwa la kunyonya huwa anaacha mtoto. Usiendekeze nafsi, nimeudhiwa huyu na mimi. Ukianza kuwa na tabia tu mimi kantukana mimi, iko ni kibri. Wal kibriya li rabbuna sifatun bi, kibri kwa Mola wetu ndio sifa yake. Ukiwa na wewe na kibri, anta mushrik, wewe ni mshirikina. Kianza kuwa na tabia ya umimi, kantukana mimi, utaka katukana nani ndio uone sawa? Nimetukana mimi, alhamdulillah, nimemsamehe aliyonitukana bwana. Ukipata wa kukutukana amekusaidia upande daraja, hujaanguka. Sio kila saa unataka unyanyuliwe na watu, hapana. Man tawadha rafahu Allah, anayejishusha Mungu humnyanyua. Huo ni wenzetu wamejishusha hapa leo, wanasubiri watu wakajua hapa ni mijitu hiyo inakuja ina elimu nyingi hivyo, kumbe vijitu tu. Wamefua kanzu zao wakavaa, wakaja wakaonekana watu, wakapanda daraja, wamekuwa watu sasa hao. Kwa hili mmekuwa sasa, sijui mliwasubiri wangapi katika hadhara mbalimbali. Hili mimi ninayakini mmepanda daraja, ni watu kweli kweli nyinyi.
Tukitoka mtuombee dua na sisi tuwe watu. Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri kwa kusikiliza. Mwenyezi Mungu ajalie haya tuliyoyasema yakalete matokeo katika mji huu, yakabadilishe watu. Watu ambao mmekosana, nendeni mkapatane, msababishe mvua iingie. Watu ambao mmedhulumiana ardhi, nendeni karudishieni mipaka ya ardhi. Watu mnaolima vibaya mwisho wa mashamba yenu mpaka mwisho wa mashamba yenu, acheni hiyo, sio tabia njema ya dini. Mtu ulionunua kiwanja cha kujenga nyumba unajenga mwisho wa kiwanja chako, acha hiyo, sio tabia ya dini. Rudisha miguu nyingine ndani huku. Kuna siku zinakuja zina mahitaji na eneo lako huzijui, utakuja kukosa hata mahala pa kufanyia shughuli yako. Unaenda kuomba mti wa jirani yako, jirani mliokosana, mkimaliza amejishusha, kukosana kuko pale pale. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa afwa minkum.